Katika matukio ya wiki. Katika matukio ya wiki juma hili, kama ilivyoonyeshwa katika vidokezo vilivyopita hivi punde, Rais Benjamin Mkapa ameelezea umuhimu wa wananchi kutambua kwamba miradi inayotekelezwa hapa nchini kwa misaada ya uhisani ni ya wenyewe na kwamba mafanikio yake iwe changamoto ya kufanya kazi kwa bidii. Rais Mkapa amesema hayo wakati wa uzinduzi wa mradi wa maji wa Wami Chalinze mkoani Pwani na kueleza kwamba mradi huo utakuwa mfano wa kuwaonesha watakaotaka kufahamu jinsi Watanzania wanavyoitunza miradi wanayofadhiliwa. Tuanze makala ya matukio ya wiki ya juma hili kwa kupata masimulizi ya tukio hilo kutoka kwa mratibu wa matukio ya wiki Rainford Masako.
Akizungumza mara baada ya kuuzindua mradi huo mkubwa wa maji, Rais Mkapa alianza kwa kuwakumbusha Watanzania aliyosema wakati wa kuteua baraza lake la mawaziri kwamba alikuwa anateua askari wa miavuli, lakini baadhi ya watu walikejeli na kusema walioteuliwa si askari wa miavuli kwa madai kuwa wameteuliwa waliochoka. Kutokana na utendaji mzuri wa kazi kwa askari wake wa miavuli aliyoteua, Rais amesema kukamilika kwa mradi huo ni ushahidi kwamba aliowateua ni askari wa miavuli wachapakazi ambao wameweza kuliondoa tatizo la maji kwa wanavijiji waishio katika vijiji 17 vya wilaya ya Bagamoyo, na kuwataka wanavijiji watakaonufaika na mradi huo kutunza vyanzo vya maji kama sharti moja la umiliki wa dhamana ya kuwa na mradi huo.
Wakati ninaiunda serikali hii mwaka 2000, nilieleza kwamba nimewateua askari miavuli katika baraza la mawaziri. Kuna wapinzani walikejeli sana tamko hilo, wanasema miavuli gani hii, wamechoka choka hawa. Lakini watazameni Lowassa na Kikwete, wamechoka hawa? Waliochoka wao walio wakikejeli wao ndio waliochoka, na kwa kweli tunavyoendelea kwenye uchaguzi wanaonekana wamechoka kweli kweli. Chalinze oye! Hawa ni watendaji na viongozi na watekelezaji wa majukumu tuliowakabidhi ambao wanafanya kazi kwa kanuni za askari wa miavuli. Kuna baadhi ya wapinzani wanaendelea kuwakejeli, mimi nasema wanafanya makosa sana sana, lakini sishangae. Hawa ni viongozi ambao wamelelewa na kukulia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hawa wawili. Baadhi ya hao wapinzani nao vile vile walikuwa katika chama chetu, lakini wakakihama kwa kukosa nidhamu na uaminifu kwa chama chetu. Kwa hiyo sishangai wakiwadharau au kuwakejeli namna hii. Lakini nasema kwa uaminifu wao huo na utendaji bora kutokana na malezi ndani ya Chama cha Mapinduzi, hawa wanastahili sio tu sifa, lakini shukrani zetu. Nyinyi wananchi wa Chalinze, lakini wananchi wa taifa hili. Na mimi kwa niaba yenu nawaambia wazi wazi, asanteni sana, wembe ni ule ule, endeleeni. Wahisani wetu tunapoomba misaada au mikopo kwa masharti nafuu, swali la kwanza wanajiuliza, huu mradi mnajuaje kwamba hamtautafsiri kwamba ni wetu sisi tunaowakopesha au tunaowapeni fadhila hii? Na mtatudhihirishiaje kwamba kweli mnakubali ni mradi wenu nyinyi? Sasa nikipata ushahidi kama huu wa Wamacha, ninapata nguvu kweli kweli ya kwenda kujenga hoja kwa marafiki zetu na wakopeshaji wetu. Nikitoka nje na kufanya maombi ya namna hiyo na kujenga hoja namna hiyo, wakiniuliza au kunisuta, nitawaambia nendeni wapi? Chalinze. Lakini sio hao tu wakopeshaji na watoa misaada wafadhili wetu, lakini Watanzania wenzenu, mradi huu na ushiriki wenu lazima uwe kioo kwao. Na wao wakiniuliza niwaambie nendeni wapi? Chalinze. Basi kwa kudhihirisha hivyo kwamba sasa mnaukubali mradi huu kwamba ni wenu, Na kuahidi kama alivyoomba mbunge wenu kwamba nitauendeleza kwa juhudi zenu na nguvu zenu zote. Na mimi nataka kutoa ahadi kwamba serikali kuu itaendelea kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba nguvu zenu hazipotei na mradi huu unaendelea kuwa endelevu.
Mmoja wa askari wa miavuli waliotekeleza jukumu la kufanikisha mradi huo, mbunge wa jimbo la Chalinze ambaye ndiye waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, yeye amesema Chalinze kupata maji ni kutimia kwa ndoto na kumalizika kwa kilio cha miaka mingi. Akaongeza kwamba mradi huo unawaondolea wanawake bugdha ya kuamka usiku wa manane kwenda kutafuta maji. Hata hivyo, aliwataka kutimiza wajibu wa kuendesha mradi huo.
Kwenye kampeni nilisema maneno haya, na baada ya kuyasema maneno haya nilikuwa kila nikipita nikapata jina la Mazimongwa. Mazimongwa. Wakati ule walikuwa wanasema kwa kebei, lakini nadhani sasa wanajua nilikuwa natoa ahadi za kweli. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa Chalinze nakosa maneno mwafaka kuelezea furaha yangu na ile ya wananchi wa jimbo la Chalinze kwa siku ya leo. Kwetu sisi wana Chalinze, leo ni siku ya aina yake. Kupata maji kwetu ni ukombozi. Uongo jamani? Kupatikana kwa maji leo Chalinze ni kutimia kwa ndoto ambayo tumekuwa tunaiota usiku na mchana, lakini pia ni kumalizika kwa kilio chetu cha miaka nenda miaka rudi.
Waziri wa Maji na Maendeleo ya Mifugo Mheshimiwa Edward Lowassa, ambaye ni waziri mwingine wa miavuli aliyechangia sana katika kupatikana kwa mradi huo pamoja na mambo mengine, amesema kwa kutambua mchango mkubwa wa sekta ya maji katika kufikia malengo ya kiuchumi, serikali imepitisha sera mpya ya maji kama hatua ya kuboresha yaliyomo kwenye sera ya maji ya mwaka 1991. Amesema miongoni mwa mambo yaliyoboreshwa ni umilikishwaji wa miradi ya maji kwa wananchi na ushirikishwaji wa sekta binafsi.
Kwa kutambua mchango mkubwa wa sekta ya maji katika kufikia malengo ya kiuchumi na kijamii, mwezi Julai mwaka 2002 serikali yako ilipitisha sera mpya ya maji. Sera hii ni matokeo ya maboresho yaliyofanywa kwenye sera ya maji ya mwaka 91. Miongoni mwa maboresho hayo ni umilikishwaji wa miradi ya maji kwa wananchi na ushirikishwaji wa sekta binafsi. Aidha, sera hii mpya inatoa maelekezo kuhusu uundaji wa mifumo ya kitaasisi ya uendeshaji wa miradi ya maji kwa kuzingatia umuhimu wa wananchi wenyewe kuendesha miradi yao ya maji. Miongoni mwa majukumu makubwa ya Wizara ya Maji na Maendeleo ya Mifugo hivi sasa ni kuieneza sera hii na kuhakikisha kwamba kila mdau anaizingatia katika shughuli zake za kila siku ili hatimaye wananchi wengi wapate huduma endelevu ya maji. Aidha, jukumu jingine muhimu la wizara ni kuona kuwa rasilimali ya maji inatunzwa, inahifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya sasa na ya vizazi vijavyo.
Viongozi wa dini hapa nchini wametakiwa kutoruhusu nyumba za ibada kutumika kama majukwaa ya kampeni za siasa na badala yake ni